Tuko kule ndani why?
Asante, asante, mambo mzima kama lote.
Mambo huwa mzima. Kuona vibe limekubali na siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu kwenye ndoa yako.
Yeah, sure.
Yeah. Wakati unatoa maneno kidogo umesema hutaki Sheikh Salim akuongezee mke wa pili.
Tuongea.
Kwa nini? Tuanzie hapo kidogo.
Nampenda mume wangu, sitaki kushare na mwingine kama ambavyo yeye hataweza kushare na mtu mwingine.
Lakini mtu anaweza akawa anashangaa Sheikh Salim ni Muislamu na dini pia inaweza ikawa inaruhusu, au Sheikh Salim anaweza akajibu wewe zaidi ili swali.
Ili swali nitalijibu siku nyingine, leo kidogo. Leo sitolijibu lakini nitalijibu siku nyingine.
Unaweza ukashare na sisi ulikutana vipi labda na Nisha kwenye maisha yenu ya mahusiano kabla kuingia kwenye ndoa?
First time mimi nakutana na huyu bibie, kuna mgawa fulani Masaki, lakini namuona simjui kama ni Nisha, yani memory mimi ilipotea kidogo. Huyu gari yake ilisumbua, mimi nafanya biashara ya spare, lakini alipokuwa anahangaika hangaika pale nikajisogeza. Katika kuongea ongea nikampigia fundi wangu akaja pale akamrekebishia gari, lakini mwisho wa siku tulipobadilishana namba ndo nikagundua huyu ni nani sasa. Lakini mwanzo sikuwa najua kiukweli. Kuna mgawa fulani Masaki. Yeah.
Ya, Nisha, swali langu lingine kwako. Hatujaona list ya mastaa wenzio kuhudhuria. Umewapa mialiko hawajatokea au kuwashirikishwa kwa lolote?
Nimewapa mialiko,
Ila wamekausha.
pengine wana udhuru, huwezi jua mtu.
Ndio.
Yeah.
Una lipi la kuambia lakini?
Nawapenda sana. Kuna wengine ambao wamepata udhuru wamenitext, kwa hiyo nathamini pia vyote hivyo.
Au labda wengine labda wanaweza kawa wana wivu pia, mtoto wa kike unaolewa.
Wala hawana shida na mie yoyote.
Acha bwana.
Ndio.
Mwambie tutakaribisha nyumbani.
Alaikum. Karibuni, karibuni, karibu.
Imegharimu kama shilingi ngapi harusi?
Haya, inshallah.
Imegharimu kama shilingi ngapi?
Kamati ndo inajua, mimi walinitoa kwenye kamati, sijui.
Hajakushirikisha kwa lolote.
Yeah.
Asante.
Haya, shukrani.
Tutakaribisha nyumbani.
Okay, kabla sijakuacha Nisha, kabla hatujakuacha Nisha, tulimwona B Star waambia akawa ananong'oneza Bongo Movie alifika peke yake ni B Star na vitu kama hivyo. Waambia unajua hawanaga dogo. Labda ungependa kuambia Watanzania na mashabiki ambao wanakutazama, wale watu wengine hawakuja, wale watu maarufu ambao tunategemea, mashosti, marafiki.
Si ambao hawajaja wasanii. Siwezi kujua kwa nini, pengine wana udhuru, ni binadamu. Hata mimi wakati mwingine naalikwa siendi, pengine nina udhuru, kwa hiyo huwezi jua. Kuna wengine ambao wameniomba radhi, yeah, kwamba hata kuja, wengine wamenipa zawadi, wamenitumia kwa simu, wamenitumia live. Yeah.
Mfano wa star gani labda ambaye alikuomba udhuru akakwambia sitaweza kutokea?
Yusuf Mlela, Hemedi Suleiman, Davina, yeah, hao wamenicheki asubuhi, wote wameniomba radhi leo wana udhuru.
Basi sawa, tukakuacha kwa nani ukamsahau?
Nani? Nani?
Wolper ulisema?
Nani?
Ulisema nani Wolper?
Na Wolper pia, Jackie Wolper. Yeah, ananiambia anakaribia kutoka 40, kwa hiyo hawezi kuja. Ila amenionyesha support kubwa sana kwenye hili. Yeah.
Una lipi la kuwaambia hawa ambao hawajaja lakini pia hawajakuambia kitu chochote kuwa watakuja hao vipi?
Nawapenda.
Tutawasusia nao za kwao.
Mi ruksa mume wangu, labda mume wangu aseme harusi usiende au birthday usiende. Akinipa ruksa naenda. Au unasemaje baby?
Mimi sina tabu.
Kuna vitu ambavyo sasa hivi utamkataza shemeji yetu kuvifanya kwa sababu ameingia kwenye ndoa, kwa sababu naamini watu wengi tumemfahamu kupitia filamu lakini pia biashara. Kuna vitu ambavyo unamwekea limit sasa sivifanye.
Kiukweli lazima iwe hivyo. Kuna vitu nitamruhusu na kuna vitu sitomkubali, yani nikikiona hakina mantiki na tija kwake sitomruhusu.
Basi tuache mkapumzike jamani.
Inshallah, amen.
Shukrani.